Vifo vya watoto hutokana na ugonjwa wa saratani mara nyingi husababishwa na ugonjwa huo kutotambuliwa mapema. Baadhi hutafuta matibabu ugonjwa huo ukiwa umeenea zaidi mwilini na hivyo kufanya matibabu kuwa magumu. Na kama anavyotueleza John Wanyama, ukosefu wa damu pia unasemekana kuchangia vifo vya watoto wanaougua ugonjwa huo wa saratani.
Kwa hapa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi wanaendelea kupata matibabu ya ugonjwa wa saratani.
Rudi wachukue step ingine ya pili.
Kwa mujibu wa daktari wa watoto katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, hospitali hii inafaa kuwahudumia watoto kati ya 1200 na 1500 kila mwaka, lakini wao hupokea tu watoto 300 pekee kwa mwaka.
About 400,000 children get cancer every year. And if we use that in Kenya, we suspect that about 4,000, between 3,000 to 4,000 children could be getting cancer in Kenya every year. So like in our Western Kenya region where Moi Teaching and Referral Hospital is, there should be at least 1,200 or 1,500 children with cancer.
Ukosefu wa damu umechangia vifo vya watoto hospitalini.
And then one of the other challenges that we face has to do with blood transfusion. We really have a shortage of blood in this country, and you can't treat children with cancer without having adequate blood. So we would really wish to appeal to Kenyans to go out there and donate blood. Blood saves life. Even if you have all the anti-cancer drugs, and our hospital has most of them, without blood, you may still lose the patients.
Watoto wengi ambao wako hapa wanahitaji kuendelea na masomo na kucheza kama watoto wengine.
These children are not getting to the hospitals for treatment. Like I can give an example, we see only about 300 kids diagnosed every year out of the more than 1,000 that should be coming.
Unaweza kuwa wewe ni mwalimu na hiyo talanta yako unaweza kutumia saa ingine ukiwa na wakati, hata maybe one day in a week unaweza kuspare hiyo, useme hata weekend ukuje ukae na watoto hao. Kama wewe ni mwalimu wa class 3, ukuje ukusanye hata wa class 3 ukae nao, umefanya jambo.
A call to parents, a call to teachers, a call to people in the village, to everyone to have a high index of suspicion. When you see a child with a mass, a child always complaining of malaria, or sometimes they are so lethargic, they are not able to play, especially in school, that is could be a reason of childhood cancer. So
Njuguna amedokeza kuwa wengi wa wahudumu wa afya pia hawana ufahamu na uwezo wa kugundua ugonjwa wa saratani miongoni mwa watoto.
But we also have another problem at the healthcare facilities, where most of the healthcare workers have not been dealing with childhood cancer. So even when the child presents with signs and symptoms of childhood cancer, they may not be able to pick them very fast.
Wengi wa wazazi wa watoto hao wamelazimika kuishi hospitalini kwani hawana uwezo wa kusafiri kwenda nyumbani na kurejea hospitalini kila mara. Mama huyu ameishi katika hospitali hii kwa miaka 2.
Yaani hapo hivyo sina uwezo ya kulipa nyumba. Watoto wengine niliwaacha wana hustle hivyo wenyewe wakijitafutia, lakini mimi nimeamua nikae karibu na madaktari ili mtoto wangu atibiwe.
Wakishakuja kwa hizi mahospitali wakifanyiwa diagnosis, kwa vile wanatoka mbali, ina wafanya ili wakue wanaishi hospitali sababu waweze kwenda na kurudi.
And once you start medication, keep off from traditional medications. We have seen that that is also impacting negatively on the health of the children.
Jinamizi la saratani haliwaangamizi tu watu wazima, lakini sasa watoto wamo hatarini hata zaidi. Na sasa washikadau katika sekta hii ya afya wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba watoto wanapimwa mapema ili waanze kupata matibabu kwa wakati unaofaa. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.